Kwa majina anaitwa Arnold Masawe, ni afisa mradi kutoka shirika la CDF Tarime. Kikubwa tulichokifanya siku ya leo ni uzinduzi wa mradi wetu ambao unajulikana kwa jina la Youth Care Project. Ni mradi ambao umekuja kwa mafanikio ya sehemu mojawapo ya sehemu ambapo tunakofanya kazi. Kama CDF tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali hususan kwenye afya ya uzazi. Kwa hiyo kwenye afya ya uzazi ndiko ilikotuletea mafanikio makubwa ya kufanya hii project ya afya ya uzazi pamoja na VVU. Tunapozungumzia afya ya uzazi ni vitu ambavyo vinaenda sambamba na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa haina mdau. Kwa hiyo kutokana na mdau kuona kwamba tunafanya shughuli ambayo inayochangia kwenye masuala mazima ya afya ya uzazi, akaona kuna umuhimu wa kushirikiana na sisi, yeye ashirikiane na sisi katika masuala ya afya ya masuala ya maambukizi ya virusi vya VVU, na sisi tuweze kuendelea kufanya kazi katika kuboresha masuala mazima ya afya ya uzazi. Kwa hiyo partner wetu atafanya katika masuala mazima ya maambukizi ya virusi, kutoa mafunzo mbalimbali katika jamii, kupunguza maambukizi na watu waweze kufahamu afya ya uzazi kwa ujumla, matumizi mazuri ya kutumia kondom, mfumo mzuri ambao utakaosaidia jamii kupunguza maambukizi katika jamii. Kwa hiyo mradi umekuja kama ni mojawapo ya mafanikio ya kazi ambazo tunazozifanya CDF kwa kila siku.
Asante. Nipatie fursa hii niweze kuzungumza machache kuhusiana na mradi wetu tulioleta Tarime wa Youth Care. Kwanza nianze na kujitambulisha, naitwa George Anthony. Nafanya kazi na shirika la
Endelea
Nafanya kazi na mtandao wa vijana wanaoishi na VVU, kifupi chake ni NYP Plus, shirika liko Dar es Salaam na mimi nafanya kazi kama afisa programu. Nianze na ishi ya kwa nini Tarime. Tumekuja Tarime kwa sababu kuna changamoto ambazo vijana rika na vijana wanakabiliana nazo. Tunafahamu kwamba katika huu ukanda wa Tarime na maeneo mengine ya kanda ya Ziwa, changamoto ya GBV, kwa maana kwamba kuna changamoto ya mabinti kuolewa katika umri ambao ni mdogo, tunafahamu, lakini changamoto ya labda kupigwa na changamoto nyingine za GBV. Kwa hiyo ni mojawapo ya eneo ambalo tumekuja kufanya nini? Kushirikiana na serikali kwa ajili ya kulifanyia kazi. Lakini pia kuna maeneo mengine, kwa mfano tukiangalia ni kweli Tarime maambukizi ya virusi vya ukimwi yako chini ukilinganisha na maeneo mengine, kwa sababu maambukizi ya VVU kitaifa ni wastani wa 4.7 mpaka 4.4, lakini Tarime hapa ni 1.7, mlisikia, si ndio? Lakini maambukizi mapya kwa wastani kwa Tanzania nzima ni makubwa. Kwenye eneo ambalo sisi kama NYP ambao tunafanya afua za HIV tutahakikisha kwamba tunalifanyia kazi kwa maana ya kuendelea kutoa elimu zaidi. Lakini pia mmesikia kuna hii afua inaitwa self care, kwa maana kwamba kumwezesha kijana aweze kupewa mafunzo na kujihudumia mwenyewe. Kwa mfano aweze kujihudumia kwenye huduma ambayo serikali inahamasisha, kwa mfano ya kujipima mwenyewe virusi vya ukimwi, ili mwisho wa siku akipatikana na maambukizi aweze kupata huduma ya dawa ambayo tunaita ART nadhani.
Mimi nashukuru kwa mradi mlioleta, ingawa mmepewa kata 4. Mimi ningeomba mungeweza hata kupambanua ili muweze kufikia kata zote za Konga yetu angalau, maana kuna kata zingine mmepewa, kuna kata zingine ambazo kwenye VVU zimezidi sana, hususan kata ya Nyamwaga, kata ya Kemambo, kata ya nani. Hii vijana wameshaathirika sana, alafu wanajificha kwa hali ya juu sana. Ukienda unamfikia kwamba bwana njoo, anasema mzee, mimi siwezi kwenda pale bwana, siwezi kwenda. Anakimbia anaenda huko. Kwanza kata mlizochukua sijui zimeathirika kwa kiasi gani, lakini kata hizo nazosema zina athari kubwa sana kwa sababu ya mwingiliano wa wageni na pesa. Kuna machimbo, kuna nini, kuna migodi hiyo ipo. Kwa hiyo watu wanakuja pale mbalimbali. Kwa hiyo kuna mwingiliano sana kwa aina fulani. Mngetafuta kwa mfano kata ya Kemambo, kata ya Nyamwaga, kata ya nani hii, kata ya Kemambo na kata ya Gekuru. Hawa Watu wanaathirika sana, vijana tena wadogo sana, miaka 19 mpaka hata 16. Na hao ndoa za utotoni tena hapo ndio mtawakuta wanaolewa kila siku. Wapo pale wana. Ningeomba nyinyi katika mradi wenu wa mradi wetu sasa wa Youth Care muweze kupambanua mkawafikia, na hao wadau wetu sasa muweze kupambanua mkatufikia kule.
Alivyojitambulisha ndugu mwezeshaji, kwa majina naitwa Pudensiana Mweliza. Ni mwenyekiti wa mtandao wa vijana tunaoishi na virusi vya ukimwi ambao ndio unaitwa NYP+, maana imesikika ile lugha maalum ya Kikurya wakasahau ile lugha ya kiserikali, si ndio? Kwa hiyo ni mtandao wa vijana tunaoishi na virusi vya ukimwi. Nikisema hivyo kwa maana hiyo ni kwamba na mimi ninaishi na nini? Maana nimesema tunaoishi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba hata ninayezungumza ninaishi na virusi vya ukimwi. Na kwa nini sijaogopa kusema mbele ya hadhara hii? Ni kwa sababu tayari mimi binafsi ninayo self care kama ambavyo jina la mradi wetu linafanya nini? Linasema. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba baada ya miaka 4 hii kuisha, vijana wa Tarime au kanda maalum, mimi nimezoea kuwaita hivyo kanda maalum, wao pia watakuwa na mikakati au na uwezo wa kusimama na kueleza hali zao pasipo hofu, lakini vile vile watakuwa wamejiwekea mikakati yao ni namna gani wanaweza kuishi, wale ambao tayari watakuwa wamegundulika kuwa na virusi vya ukimwi, lakini vile vile wale ambao hawajagundulika nao watajua ni namna gani ya kuweza kuendelea kujikinga. Wote kwa pamoja tunafahamu takwimu za Tanzania zinavyoshtua, especially za vijana. Mfano hai ni kwamba 40% ya maambukizi mapya nchini kwetu yako miongoni mwa vijana, na katika hiyo 40% vijana wa kiume ni 20% tu, na vijana wa kike kama niliyesimama hapa ni 80%. Sijui imeeleweka? Yaani katika watu 10 ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, si ndio? Au wanakwenda kugundulika kuwa na virusi vya ukimwi, kati ya hao 4 ni vijana. Sawa? Lakini tukiwachukua wale vijana vile vile tena, tukachukua vijana 10, katika wale vijana 10, vijana 8 wa kike, vijana 2 tu ndio wa kiume. Kwa hiyo ukisikia takwimu hizo unagundua kabisa wewe ambaye nyumbani una mtoto wa kike au wa kiume, unagundua kabisa ni yuko kwenye hatari kiasi gani. Basi ukipata majibu hayo unagundua moja kwa moja kwamba mradi huu ni muhimu kuendelea kuja au ni muhimu ufanyiwe utekelezaji au ukubalike ili tuweze kuokoa vizazi ambavyo ni nguvu kazi ya taifa. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini kwa alivyotuelezea pale chaki wetu, alisema watu zaidi ya 3676 wanaishi na virusi vya ukimwi na wanatumia dawa. Alisahau tu kunitajia takwimu za vijana, japokuwa kumhoji kidogo inanipa ukakasi, lakini nitamani awatajie vijana ni wangapi. Lakini hapo hapo tukisimama hapo hapo tunagundua kwamba vijana wengi hawajapima afya zao. Yaani huku takwimu zinatuambia wengi tayari wanaishi na maambukizi, lakini ukifuatilia vile vile wengi hawajakwenda kupima hali zao. Na moja kwa moja sihofii kusema kwamba sisi ambao tayari tunajua hali zetu tuko salama kuliko yule ambaye hajui hali yake. Na yule ambaye hajui hali yake anachagiza zaidi maambukizi mapya kwa wewe pia ambaye bado haujui hali yako, si ndio? Mfano hai, mimi nisingesema na virusi vya ukimwi, ni nani angekuwa wa kwanza humu kuhisi kwamba huyu anaishi na virusi vya ukimwi? Asilimia 100 kwanza, hata 90 naona ni ndogo, 100. Wote hakuna ambaye angekubali. Kwa mantiki hiyo ni kwamba kule mtaani mimi napenda tuambiane ukweli, kule mtaani kama kawaida. Kwa hiyo ni vema tukikubaliana kutekeleza mradi huu kwa ukakamavu, kwa umoja, kwa sababu hatari haiko kwa mwingine. Hata wewe uliyekalia hicho kiti, hatari inakuja nyumbani kwako, kwa sababu baba akiingia huko, mama uliyeko ndani, shughuli imeanzia hapo na inaishia hapo. Mtoto naye, kwa sababu nyie ndio wazazi, wamesema vijana ambao wanaishi na virusi vya ukimwi maisha yao yako duni.
Ni kwa sababu wazazi waliwahi kutangulia. Kwa hiyo unabaki hauna msimamizi. Sasa bahati mbaya wamenipa muda mchache wakasahau kama mimi ni mwanasiasa, ila tuache hayo. Basi kwa kuwa niliambiwa nichukue pia na fursa ya kumkaribisha. Mbona mmepoa? Mlitamani niendelee? Nimegundua sura zenu zinasema kabisa mnatamani niendelee. Ila kamda ndio akaruhusu sasa. Kuna ule muda wa majadiliano. Wewe yatunze hayo rohoni kabisa. Kwa hiyo kwa nafasi niliyopewa kama mwenyekiti ambaye nawawakilisha wale vijana wenzangu ambao tunaishi na virusi vya ukimwi, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha kaimu mkurugenzi wa mkuu wa wilaya ya Tarime wa halmashauri, samahani, ili aweze kusimama na kututolea neno fupi la kutuzindulia mradi, alafu kisha baada ya hapo nitampeleka eneo kidogo ambalo atakwenda kutufanyia surprise ambayo wote tunaisubiri au ilitufanya tukawepo hapa kuanzia asubuhi.
Asante. Kwa jina naitwa Silvanus Gwiboa, ni kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya Tarime. Kwa kweli kwanza nishukuru sana kwa mradi huu wa Youth Care ambao umeweza kuzinduliwa siku ya leo na nimeuzindua mimi mwenyewe pale kwa niaba ya mkurugenzi. Mradi huu ni wa manufaa sana kwa namna ambavyo wasilisho limetolewa. Ya kwanza ya hali halisi ya kwetu sisi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambapo mratibu wa ukimwi wa halmashauri ametoa, na tukaangalia namna ambavyo CDF na
NYP Plus.
NYP Plus namna ambavyo watakavyoshirikiana kuweza kujibu hoja ambazo zimeweza kutolewa na halmashauri ya wilaya Tarime. Kwa hiyo uwepo wa mradi huu hakika yale maambukizi yatashuka. Tumeona katika rekodi zaidi ya watu 3,000 wanatumia dawa, lakini katika wale 3,000 wamo pia na vijana. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika wale vijana wengi wanaoambukizwa virusi vya ukimwi, na mashirika haya yanakuja kujibu sasa hoja ya kushusha yale maambukizi ili nguvu kazi ile ya vijana iweze kutumika ipasavyo.
Na tumekuwa tukiona mara nyingi wale wanaobainika kwamba tayari wameambukizwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa maana ya virusi vya ukimwi, wengi wao hawataki kujitokeza hadharani au hawataki kuchukua dawa, kwa maana wengi alivyozungumza kwamba wanatoka hapa wanatumia gharama wanaenda Mwanza, wanafanyaje? Unadhani uwepo wa huu mradi utaweza kuwa suluhu ya changamoto hiyo?
Yaani kweli uwepo wa huu mradi kwa namna jinsi ilivyo katika takwimu zile za kimataifa tunaona daktari mmoja anahudumia wagonjwa zaidi ya 20,000. Kwa mradi huu utakuja kuziba lile gepo kubwa ambalo daktari anakuwa nalo, na tunaamini kwamba kupitia mafunzo wataweza kujisimamia wenyewe na wataweza kujihudumia wao wenyewe, ili wajue umuhimu sasa wa kutokuingia gharama za kwenda mbali kupima, bali watapima hapa hapa na watatambua afya zao, na wengine watajitokeza kujitangaza kama ambavyo tumeona mdau mmoja wetu ambaye ameweza kujitangaza, ni kijana mdogo na inawezekana. Ni swala tu la psychologically kuwa cancelled, na nasema mradi huu mpaka umalize muda wake mafanikio yataonekana.
Halmashauri imejipanga vipi kuhakikisha inatoa ushirikiano kwa NY Plus pamoja na CDF kuhakikisha wanakamilisha mradi kwa 100%?
Kama halmashauri kwanza ni pamoja na kushirikiana nao kutoa maeneo katika vituo vyetu vya afya ambavyo wamepanga kufanya navyo kazi, kwa sababu yuko msimamizi atakayekuwa anashughulika na masuala mazima ya ukimwi pale katika vituo vyote pamoja na zahanati. Kwa hiyo tunasema yule ni wa kwanza atakayeweza kutoa nafasi nzuri ya kuweza kushirikiana nao. Lakini pia kama management tunakwenda kujipanga kwa ajili ya kuweza kuona namna gani tunaweza tukachangia na sisi sehemu katika mapato ya ndani ili kusukuma zoezi hili zuri ambalo wenzetu wa CDF wamekuja nao.